Mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa katika bunge la Seneti. Endelea kutazama runinga ya KTN News, tutaweza kukujuza yatakayokuwa yameamuliwa katika bunge hilo la Seneti. Tukiendelea na taarifa zetu, hatimaye waumini wameruhusiwa kushiriki ibada wakiwa zaidi ya watu 100, almradi wanazingatia umbali wa mita 1.5 baina yao. Baraza la Mapadri nchini likiongozwa na mwenyekiti Anthony Muheria limesema kwamba limeafikia kauli hii baada ya maeneo ya kuabudu kuonyesha nidhamu kwenye kipindi ambacho kilitolewa kuangazia kanuni mpya zilizokuwa zimetangazwa awali. Aidha, kipindi cha kila ibada sasa kimeongezwa kutoka saa 1 hadi saa 1:30, huku waumini wakiruhusiwa wakiwa na umri wa kati ya miaka 6 na 65. Idadi ya watu wanaohudhuria mazishi nayo imeongezwa hadi watu 100, japo wanaruhusiwa kwenye eneo la kaburi ni watu 15 peke yake. Masharti hayo mapya yataanza kutekelezwa Jumanne wiki ijayo.
We, therefore, as the Interfaith Council, decided that the numbers will be determined by social distancing, that is 1.5, that the time limits will now be 90 minutes, that the age limits are revised to over 6 years and under 65 years. We shall especially take care to follow the indication of wearing face masks at all times, hand washing before and after the worship, and keeping social distances during the entire worship time.